Huenda Wakenya 100,000 wakapoteza kazi na shilingi bilioni 150 zikapotea endapo mswada tata wa uchumi wa mwaka 2023 utaidhinishwa kuwa sheria. Chama cha watengenezaji bidhaa nchini KAM na kile cha wafanyabiashara wa kibinafsi KEPSA vikionya kuwa wawekezaji wengi wanapania kuwekeza mataifa mengine endapo mswada huu utapitishwa. Seth Olale anaarifu kuhusu hisia mbalimbali zilizotolewa mbele ya kamati ya bunge kuhusu fedha.
Wa watengenezaji bidhaa nchini na wenzao wa sekta ya kibinafsi KEPSA wamekuwa wapunde kuweka bayana yanayotarajiwa endapo mswada wa fedha wa mwaka 2023 utaidhinishwa kuwa sheria.
My rough experience, this is approximately 70% of all the assessment raised. If the market is to deposit 20% of 70% of all the taxes, then you can imagine the cash flow implication. This kind of provision can provide a window for rent seeking, for harassment, and for unfairness. We are asking the National Assembly to strike out this particular proposal so that we can remain with the existing provisions that are comfortable for businesses.
Wafanyabiashara hawa wakiona kwamba Kenya iko kwenye hatari ya kupoteza jumla ya shilingi bilioni 150 na vilevile Wakenya 100,000 kupoteza ajira. Wadau hao wa sekta ya uchumi nchini wakieleza kamati ya bunge la taifa kuhusu fedha kwamba mapendekezo kwenye mswada huo yanawakandamiza mbali na ushuru wa juu ambao tayari wanalipa serikali.
We are still being cited, or rather being taxed with withholding tax, and it has become a very serious issue. So what we are asking is if the commission, or rather this department, could allow the commissioner the powers to exempt the industry, whereby being in an industry that the margins are really thin, the amount we are withholding is more than what we are supposed to gather.
The proposal to increase the rate of tax, value-added tax, on petroleum products to the standard rate of 16% is likely to have severe and adverse effects on the general economy, not just the petroleum sector, not just the OMCs.
Aidha, wawakilishi wa sekta ya mafuta nchini vilevile wameelezea kamati hiyo ya bunge kwamba ushuru dhidi ya bidhaa za petroli utaongezwa kwa asilimia 17 kupitia mswada huo na kwamba itakuwa vigumu mno kufanikisha biashara zao. Wadau kutoka sekta ya matangazo vilevile walipinga mswada huo. Kamati hiyo ya bunge itaendelea kusikiza maoni kutoka kwa wadau zaidi wa uchumi kesho. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.